Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Nadhani hili sakata bwana lilianzia tokea jana na limeibua taharuki kwa namna moja au nyingine kwa watu ambao ni wadau wa mziki wa Harmonize Konde Boy kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Harmonize. Bwana Harmonize bwana amekutana na mambo mengi sana mazito, na moja kati ya vitu ambavyo vimemkuta Harmonize bwana ni swala zima la yeye mwenyewe kudhulumiwa au kutopata hata shilingi tokea aanze kuposti video zake kupitia ukurasa wake wa YouTube, ambapo sababu ambayo yeye imefanya aje juu zaidi ni kuhusiana na kwamba anadai kwamba distribution company ambayo ilikuwa inasambaza mziki wake ndio ilikuwa inafanya makosa na ilikuwa haijajulikana mpaka sasa hivi fedha zake zilikuwa zinaenda wapi. Sasa Harmonize amewaahidi tu mashabiki zake kwamba wasijali, kwa watu ambao wanamsupport na watu ambao wanafuatilia skendo au hiyo issue ambayo imetokea, kwamba wasijali, kila kitu kitakuwa sawa na fedha zake atazipata. Hiyo ni Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize amedai kwamba amewapa hope mashabiki zake kwamba wasijali, hela zake atazipata. So Harmonize bwana alikuwa na posti kama kawaida. Sasa hivi amekuwa na hii system ya kuposti ku promote huu wimbo wake wa Single Again, ambao ni wimbo ambao kiukweli ni wa Kiingereza lakini umepokelewa almost na Watanzania wote bila kujali lugha ambayo imetumika humo, na pia vile vile sio ndani tu, mpaka nje ya nchi pia wimbo huu umekuwa na mapokezi mazuri. Sasa basi Harmonize bwana, baada ya kuachia wimbo huo wa Single ni kwamba amekuwa akiposti video kwa ajili ya kupromote. Kama kwa mfano hapa ameposti video ya bidada hapa, ameandika kwamba she is single, mnafeli wapi wauni? Alafu akamtag huyo dada akasema kwamba enjoy your life, enjoy your single life, got you so cute, even more better, enjoy single in all stories. Ameandika hivyo, lakini hakuishia hapo, akagusia sasa kuhusiana na ile issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kuhusiana na mtonyo wa Harmonize kupotelea pasipojulikana. Yani kwamba tokea aanze kuposti sasa hivi ana takriban ya jumla ya views milioni 800, almost 1 billion views, lakini cha ajabu ni kwamba hajawahi kuingiza hata dola moja. Sasa basi hii issue ameendelea hapa Harmonize akasema hela zangu zitarudi, msijali, mnanisapoti kwa mapenzi, ni haki yangu kutetea jasho lenu, just imagine. Ameandika hivyo Harmonize akidai kwamba fedha zake zitarudi, watu wala wasijali, yani pesa zangu zitarudi wala msijali. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekiposti kusisitiza kuhusiana na ile issue ya kwamba anataka kurudisha hela zake ambazo alikuwa hazipati kwa muda mrefu ambao amekuwa akifanya kazi. Unaona bwana. Sasa kuna page nyingine hapa wameelezea pia kwamba Harmonize pia amegusia kwamba si akupewa pesa kisa kuna baadhi ya ngoma ambazo ameziandika yeye mwenyewe Diamond. Hapa kuna issue hapa ambayo kidogo imemgusa mpaka Diamond. Imetokea hapa kuna mtu amepost akasema kwamba hivi sababu iliyofanya wamtoze Harmonize milioni 600 ni nini kama bado wanalitumia jasho lake mpaka sasa hivi? Kuna vitu vingi sana Harmonize alishasamehe wakati anaondoka kule. Wakati anaondoka kule, ikiwemo vifaa ambavyo wanavyovitumia kwenye TV mpaka leo hii ni vya Harmonize. Tangu anunue rasmi kuanzisha maisha yake, wamekuwa wakitumia kila mbinu kuhakikisha anashindwa kuendelea na kazi ambayo amekuwa akiifanya, ikiwezekana asifanikiwe kabisa huko aendako hata kwa bahati mbaya. Ni mambo mengi sana ambayo anakutana nayo huyu Konde kwenye huu mziki. Mengine hakuwahi kutegemea kama atayaona kwenye maisha yake, lakini anayaona na alishayaona na akakomaa nayo hivyo hivyo, japokuwa mengine yalikuwa yanampa maumivu makubwa sana kiasi kwamba bila maombi na imani yake sidhani kama angetoboa. Kiukweli Konde anapitia mengi na anayavumilia sana tena sana, ila hili la jasho lake kutumiwa na watu wengine tena kwa muda mrefu kiasi hiki haliwezi kuvumiliwa kwa kweli. Mtusamehe jamani, tumechoka. Wameandika hivyo. Hiyo ni moja kati ya page ambayo inamsupport Harmonize huko mitandaoni, wameposti kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile hiyo ni kwa upande wa kama vile kumsupport kwa namna moja au nyingine Harmonize. Sasa comment pia zimekuwa ni nyingi, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, yani comment katika comment section hapa chini, comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Frey Scott amesema kwamba bwana tuseme tu jamaa kaishiwa content. Umeona huyu jamaa anasema kwamba tuseme tu jamaa kaishiwa content, anaanza kutafuta asikike tena.
Hana hela, hana maajabu. Kwanza kalia sana, kwanza kabisa kulia maskini. Imekuwaje mpaka ameanza kufikia huku? Pesa zake kampa Kajala, amshikie sasa hivi anajifanya amesahau alipoweka. Huyu jamaa ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Naima Juma 12177 anasema kwamba kiukweli mwambieni atafute chaka akanye huyu jamaa, huyu kutwa analalamika kama mwanamke mwenye mimba changa. Ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba good boy Konde leo Makonde kavurugwa, haachi kitu, hizo hela lazima zirudi. Unaona bwana, so hizo ni comment tofauti tofauti kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize amekuwa akizungumzia recently. Lakini pia vile vile kuna page hapa amekuja kuandika kwamba Harmonize kudai pesa ni dalili za njaa kali. Unaona bwana, watu wanasema kwamba Harmonize kama kweli alikuwa anajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, kwamba kwa nini siku zote hizo hakusema, anakuja kusema leo, ina maana kwamba sasa hivi amefulia kabisa na ndio maana ameamua aangukie huku kwenye kuomba fedha zake. Kuna mtu hapa anaitwa Wiza amekuja ameposti hivyo afa akaweka maelezo hapa kwamba siku ya jana kupitia Insta story ya Harmonize aliposti kuwa kuna watu anawadai kwamba wanapiga pesa zake kimya kimya kupitia kazi zake anazoziposti huko YouTube, hivyo kuanzia sasa anazihitaji pesa zake. Sasa basi, sasa mimi najiuliza, kipindi chote hicho hakuwahi kuona kwamba anatapeliwa pesa zake ndio ashtuke jana? Harmonize aweke mambo wazi tu kwamba njaa ni kali, inampiga, mambo ni magumu, asianze kulilia mitandaoni ovyo. Afanye aombe michango, sisi mashabiki zake tupo, tutamchangia. So hicho ndo kitu ambacho nadhani ninachotaka kukuelezea hapa ni kwamba kila mtu ana mtazamo wake tofauti tofauti kuhusiana na hii situation ambayo imekuwa ikimkabili Harmonize huko mitandaoni tokea alivyotangaza kwamba tokea aanze mziki na kuposti kazi zake au kuposti music video zake huko YouTube, ni kwamba hajawahi kuingiza hata dola moja, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine yeye mwenyewe pia kimekuwa kama vile kinamvunja moyo, ni kitu ambacho kiukweli kinamtafuna low key. Okay, kuna jamaa hapa anaitwa Abaya Pambe anasema kwamba huyu mwamba mimi ndio maana nampenda sana, yani akiamua lake haogopi mende wala kunguni. Medi Basha 6 anasema kwamba bwana, kiukweli hawapendi mtu wa nje yao afanikiwe, wanakereka sana hawa mbwa. Kuna jamaa hapa anasema kwamba sana kiukweli mwamba, Mungu amlinde. Kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli huyu Harmonize anaonekana amefulia na ndio maana amekumbuka leo kwamba kuna hela zake zilikuwa alikuwa hazipati. Kuna jamaa hapa anasema kwamba Kajala alijua kutunyoshea huyu jamaa pesa zote Kushney sasa hivi anatafuta huruma kwa mashabiki. Unaona bwana, hayo ni maoni tu ya wadau huko mitandaoni. Wewe una lipi ambalo unahisi kwamba linaendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.